Zangu nimekutia, nataka nizungumzie swala zima ambalo limekuwa linazunguka kwenye vyombo vya habari, na sisi kama jamii, kama Watanzania tunayo haki ya kuzungumza. Miezi mitatu miwili iliyopita nyuma, kulikuwa na sakata linazungumzwa sana la uwekezaji wa bandari, lakini sakata limekwenda, kila mmoja aliyezungumza amezungumza, na kila mmoja alikuwa na haki ya kusema, na watu wengi sana wamesema. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, wiki moja iliyopita kuna baadhi ya watu wamekamatwa, akiwemo Dr. Slaa na vijana wawili ambaye ni Mdude na Mheshimiwa Mwabukusi. Wamekamatwa. Baada ya kukamatwa, kumekuwa na maneno yanayotengenezwa, na nataka nizungumze wazi na dunia ijue na Watanzania tujifunze sana kusimamia haki na kusimamia ukweli. Nimesikia juzi chombo kimoja na baadhi ya wataalamu wengi wa kisheria kupitia kituo cha haki za binadamu wanasema kwamba Dr. Slaa, Mwabukusi na Mdude wamedhulumiwa, wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao ya kutetea masuala ya uwekezaji. Maneno haya ndugu zangu, ni kama nyinyi viongozi ambao mnasema kila siku mnazijua sheria, haya maneno ni ya uongo, si ya kweli. Tuzungumze tu ukweli, alafu tuachie Watanzania watachuja, wataamua. Hawa watu hawakukamatwa kwa sababu ya kuzungumzia masuala ya bandari, mikataba DP. Hawakukamatwa kwa sababu hiyo. Tufike Watanzania tuwe wa kweli. Iko humu clip kwenye simu yangu, anazungumza Mheshimiwa Dr. Willibrod Slaa, na naweza nikaifungua na wote mkaisikia. Kama mjaiona mtataka ushahidi nitakupeni ndugu waandishi. Willibrod Slaa ambaye ni mtu mzima, amekuwa balozi, anazungumza anasema sasa wanataka waliamshe dude kufanya maandamano, na anasema wazi kwamba tutaipindua serikali, tutaiwajibisha serikali. Na baadaye kuna klipu ya pili ya ndugu yetu Mdude amekwenda mbali, kazungumza wazi kwamba watafanya, anakuja Dar es Salaam kuandaa mikakati maalum ya kufanya maandamano. Maandamano hayo atahakikisha ataanzia Dodoma, Dar es Salaam, yatakwenda kwenye ofisi za viongozi wa serikali ambao ni wezi, anasema hivyo. Na mimi najua anayethibitisha wizi wa mtu ni mahakama, lakini yeye alishawahukumu, anasema ataingiza maandamano kwa viongozi wa serikali ambao ni wezi. Na baada ya hapo anasema wavamie vituo vya polisi, wapige moto, waue watu. Anasema wavamie ofisi za CCM. Bahati nzuri mimi sio msemaji wa chama, lakini nanukuu maneno aliyosema. Hata kama angelisema atavamia hoteli au atavamia nyumba kulala wageni guest house au atavamia mgahawa wowote, bado ni kosa, linabaki kuwa kosa. Kwa maneno haya tu aliyosema Nyangali Mdude, akitoa ndani ya kinywa chake yeye kama mwanasiasa na akihamasisha watu wafanye uhalifu huo wa kupindua serikali kwa njia ya maandamano, inatosha wazi kuwa mhalifu na inatosha wazi Inspector General wa polisi kuweza kuwakamata, kwa sababu nchi hii ina vyombo vya kisheria, ina vyombo vya ulinzi na usalama, ina vyombo vya dola, na jeshi la polisi kazi yake ni kukamata, kuhoji, kusachi na kufikisha mahakamani. Lakini hiyo haki ya binadamu inakuwa kwa wale wahalifu tu, haki ya binadamu haiko kwa upande mwingine. Kama kweli ni swala la mkataba wa bandari, kwenda kuvamia vituo vya polisi kuhamasisha watu, kulikuwa kuna uhusiana nini na mambo ya uwekezaji? Uwekezaji wa bandari ya kuingia polisi wala IGP wala RPC wa polisi, ni serikali na DP. Haya, polisi ulikuwa unaingiza wa nini? Na kazi ya polisi ni kutulinda mimi na wewe unaandamana. Haya, au CCM uliosema utavamia ofisi zao ukapige moto uue watu, alafu unasema kwamba watu wameonewa. Kwa nataka niwape nasaha zangu, hivi vyombo vinavyojiita kazi yake kusema wao ni watetezi wa haki za binadamu. Haki za binadamu hazipo kwa wahalifu tu. Angalieni na upande wa pili, wangeleta watu madhara gani? Kwa sababu wametamka wao kwamba wanataka waipindue serikali. Haya, wanasema wanaandamana wakavamia vituo vya polisi.
Hivi kwa akili ya kawaida kituo chochote cha polisi kina amali ya silaha, na hatujui watavamia vituo vile wamejiandaa vipi. Je, wangefanikiwa watu kuwataki vituo vya polisi wakapola silaha hivi wangeleta madhara gani katika nchi? Alafu wanasheria mnasimama mnasema kuna wanasheria 100 wanakwenda kuwatetea. Hata wakitetea haki tabaki kuwa ile ile, kwamba wamefanya kosa litabaki kuwa kosa na kukamatwa ni haki yao. Haya, tukikulizeni hao wanasheria 100 watatetea vipi hiyo kesi? Sababu mambo ya kushangaza ndio jua kwamba Tanzania tuna matatizo na tuna shida. Wanasheria 100 wakatetee kesi moja, hiyo kesi wanaitetea vipi? Sasa msitufanye Watanzania kama ni watu wajinga kutishiwa tishiwa masuala ambayo hayaingia akilini. Kwa hiyo nataka niseme, niufahamishe ulimwengu na dunia ijue hawa watu ni uongo, hawakukamatwa kwa sababu ya kupinga uwekezaji. Wamekamatwa kwa maneno yao machafu ambayo hayavumiliki duniani popote. Serikali yoyote, hata iwe serikali yangu, serikali yako, ni sawa na mtu kakaa nje ya nyumba yako anasema anafanya maandalizi ya kuvamia nyumba yako, nikifika nyumbani kwako nitaua mkeo, watoto. Kwa mtu mwenye akili lazima ule mtu mdhibiti kabla hajaingia nyumbani kwako akaleta madhara. Sasa Inspector General kwanza tumpongeze na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuwawahi hawa watu. Hatujui walikuwa na mapinduzi ya namna gani. Sasa wao ndio wanatakiwa watueleze, kwa sababu sio kwamba serikali imesema imetengeneza agenda. Wao ndio wamesema watapindua serikali, labda nalo jeshi, sisi hatujui. Mpaka mtu anafika anasema nitapindua serikali, maana kafanya maandalizi ya kutosha, ana silaha za kutosha, ana jeshi la kutosha, ana watu wa kutosha. Sasa kukamatwa ni haki yake, akahojiwe, polisi ijiridhishe, ikimaliza uchunguzi wake ipeleke mahakamani. Mahakama itatafasiri sheria kwamba huyu mtu ana haki ya kupewa kesi gani, au kesi aliyopewa ya sijui ya uhaini, sijui kesi ya namna gani, mahakama itatafsiri tu. Lakini nachosema maneno ya propaganda yanayotambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba serikali imewaonea, serikali haijawaonea, iko sahihi, na sio kwa hawa tu, yoyote, hata mimi, hata wewe, hata yule atakayetoa maneno hayo ana haki ya kukamatwa. Mfano, tunaona nchi zinaingia kwenye machafuko. Nchi kama Sudani zilianza hivi hivi, watu walifanya maandamano, hatima yake jeshi likachukua serikali, wakamwondoa Omar Bashir. Leo hii Sudani hakuna nchi tena, ni risasi tu. Sudani imekuwa uwanja wa vita, na ushahidi wanafunzi wote waliokuwa wakisoma elimu za tiba kule wote wako Muhimbili hapo wote. Sasa mnataka na sisi tuwe kama Sudani? Libya maandamano yalianza hivi hivi kidogo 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 kidogo, hatimaye watu wakafika Tripoli, wakaivamia ikulu, wakamuua Gaddafi. Hatimaye yake nchi imeingia katika matatizo. Mnataka na sisi iwe namna hiyo? Yemen maandamano yalianza hivi hivi, hatima yake wakamuua rais, nchi imeharibika mpaka kesho risasi zinalindima mitaani. Kwa ndugu zangu, hii ni nchi yetu sote. Swala hili halina udini wala halina usiasa wala halina uchama. Hili ni swala la Watanzania wote. Tunayo haki ya kupaza sauti, tunayo haki ya kusema walilolifanya ndugu zetu Mdude na ndugu zetu wale wanajiita wanasheria. Na mimi napata wasiwasi, hivi kweli mtu uliyekuwa na degree ya sheria, una masters ya sheria, unakubali kuongozwa na mtu kama Mdude? Wilbrod Peter Slaa, wewe uliaminiwa na serikali hii ya CCM unaotuambia sisi tuichukie. Unajua mimi kitu nitakuelewa. Watanzania tumeumbwaje? Mbona sisi tunakosa uzalendo na ukweli? Na bahati mbaya mtu akizungumza wanatengeneza maneno kwamba oh, we mshenzi wewe umepewa hela. Nani apewe hela brother? Serikali itanunua wangapi? Mimi sipewi hela, mimi sinunuliwi. Mimi sinunuliwi katika watu wenye misimamo ya kutokununuliwa. Wallahi billahi, na hapa na Mungu ni shahidi, mimi sinunuliwi na hakuna wa kununua. Katika watu waliokuwa wakikosoa serikali nchi, mimi nipo namba moja. Mimi nimekaa jela zaidi ya mara 10, nimekaa jela zaidi ya mara 10 kwa kusimamia haki na kusema ukweli. Lakini kwa hili na mengine tunaionea serikali hatutendei haki. Tunataka kumhujumu Rais Samia Suluhu, makamu wa rais Mzee Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na baraza la mawaziri na serikali yote kwa ujumla. Hatuitendei haki. Na Watanzania tutoe na saa zetu tubadilike, sababu tumejengewa kasumba kwamba mtu yoyote akisimama kutukana serikali au kutukana viongozi anahesabiwa kwamba ni jabali, ni jasiri na ni mwanaume. Ila mtu akisimamia haki kueleza ukweli, anaonekana yule ni mtu dhaifu dhaifu.
Ndugu zangu, hata viongozi vya dini vinataka kuheshimu mamlaka. Viongozi dini zetu zote, Uislamu, Ukristo, unataka tuheshimu mamlaka. Mamlaka yoyote iliyopo imetoka kwa Mungu. Tukubali tusikubali, Mungu ndiye anayetoa mamlaka. Kwa hali hii inayokwenda, mfano hata wewe uwe rais Bwana Mdude, au Bwana Tundu Lissu awe rais, au Bwana Mbowe au rais, hivi utakubali ufanyiwe mnayoyafanya? Waswahili wanasema sheria ni msumeno, inakata nyuma na mbele. Sasa ili unataka kumfanyia mwenzako, uliangalie wewe, ungefanyiwa wewe, ungejisikia amani? Nimalizie na kuzungumzia mzee Willibrod Slaa. Slaa ni mtu mzima, ni baba yetu, ni msomi na nakuheshimu sana kwa sababu maisha yako yote ulianzia kwa mtumishi wa kiroho, ulianzia kwa padri. Padri ni mtu aliyesoma sana shule, ni mtu aliyesoma sana elimu ya kiimani. Una elimu nzuri ya theology, philosophy, psychology unayo nzuri, lakini mzee, nenda ukajiulize mara mbili mbili, kwa sababu haingii akilini hata siku moja. Willibrod Slaa ulikuwa Chadema, ulikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati wa uchaguzi wewe ndio ulijitoa Chadema ukasema ni unafiki uliotukuka kukubali kumchagua Edward Ngonyani Lowassa, ukatushawishi na sisi tusimchague, na tukumchagua kwa sababu ya mdomo wako. Aliposhinda Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pombe John Magufuli, wewe ukateuliwa kuwa balozi. Kile iliyofanyika nchi hii iliyofanya serikali dhidi ya wapinzani, wewe ulikuwa una support na unaunga mkono, unasema ni jambo zuri sana, wakati unakula kuku kwa mlija ukiwa Ulaya. Muda wako ulivyokwisha wa utawala wako wa ubalozi, ulivyorudi nchini, Slaa umegeuka tena bidu, unasema serikali mbaya. Sasa mbona hata sikuelewi mzee, hii ndio elimu. Kwa hiyo CCM wakikupa tena mamlaka mengine utatuaminisha ni wazuri, wakikuvua mamlaka muda wako kisha ni wabaya. Hatuwezi kuishi na wazee vigeugeu kama wewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.